Kweli tulikuwa tunapatanga mvua kati ya mwaka labda mara mbili mara tatu, lakini mwaka nne ambaye tulikuwa tumepata drought, ikawa labda mwaka moja mwaka mbili ya mwisho hatukupata mvua ile ambaye inatakikana, mpaka tukapata tukaumishwa na drought, mbuzi zikamalizika, ng'ombe, ngamia, binadamu pia hata tukakosa hata maji ya kukunywa, wacha hata wanyama. Kwa hivyo ikawa ActionAid ikashughulikia, wakakuja kwa community, wakaulizana mambo ya vile wanaweza kutusaidia. Wakaona vile walikuwa wamemalizwa na mali na drought, alafu wakaanza kutusaidia hata ki uhai maji. Wakaanza kuanza project ya maji, wakatuwekea maji. Baada ya maji sasa wakatuambia ni nini ingine tunaweza kuhitaji, kitu chakula wakatuletea kwa hata upande wa shule, walikuwa watoto hata kuna wengine hata waendi shule. Shule pia hata walimu pia wakakosa watoto kwa darasa kwa sababu wako na njaa, hawawezi kufika mapema hivyo.
When the emergency happened, a lot of lives were threatened, and one of those people was Sadia Abdullahi. Sadia's family was one of the families that benefited from the food distribution by ActionAid and continues to benefit up to this date that we are speaking. We also had the school feeding program. So Sadia right now gets food at home and also at school through the school feeding program. She has been able to attend school, get food at school.
Hiyo tu hiyo chakula watoto wanapigwa huko, atabigua nakula tu huko kwa sahani yake na alafu nakuja nyumbani. Alikuwa mzuri kwa chakula na watoto ni mzuri, mtoto haiko mbaya, ni mzuri. Sadia mimi nataka maisha yake mzuri, akae mzuri, asome mzuri. Kama anasoma maisha yake hata change atapata mzuri.
Mimi ni single mother, niko na watoto tatu. Pia pongezi kwa ActionAid ambayo ametusaidia kwa mara mingi hapa Modogashe, especially hata mambo hii ya livestocking wamewahi kutusaidia sana, tumepata usaidizi nyingi. Kama hiyo wakati wa last year ukame kwanza ilikuwa kwa hali mbaya, walitusaidia wakatupatia mbuzi na hadi wa leo inatusaidia, imezaa, tunakunywa maziwa yake.
Kwa hivyo tulikuwa tumeshukrani kwa ActionAid kwa vile wamekuja kwa community wakadecide, wakasema unajua sana sana tena kuna NGO zingine wakikuja hawashughulika, hawa contact community ni nini ambayo wanaweza kupenda, lakini ActionAid wanakuja wanaulizana community kitu gani wanahitaji, kitu gani wanataka, ndio sasa ndio wanaanza kufanya hiyo kazi ambaye pamoja na community.